Naitwa Profesa Suzana Agustino, ni rasi wa ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine Morogoro. Ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii tunatoa mafunzo kwa shahada za awali katika maeneo manne ya kitaalamu. Kwanza tuna shahada ya kwanza ya sayansi za misitu. Tuna pia shahada ya kwanza ya sayansi ya usimamizi wa wanyamapori. Tuna shahada ya kwanza ya usimamizi utalii, na pia hii ni shahada mpya tulioianzisha mwaka jana. Hii ni shahada ya kwanza ya sayansi ya teknolojia za viwanda vya misitu na uongezaji thamani wa mazao au bidhaa zinazotokana na mazao ya misitu. Sasa wanafunzi wetu kwa sasa hivi baada ya mabadiliko ambayo yalifanyika kwenye muundo wa chuo, sasa hivi mafunzo kwa vitendo au field practical training zinafanyika kabla ya kufanya ule mtihani wa mwisho. Kwa hiyo kwa mwaka huu wanafunzi wetu walikwenda mafunzo kwa vitendo na wamekwenda maeneo tofauti tofauti kulingana na fani zao. Wale wa mwaka wa kwanza wote hawa walibakia hapa, na hawa shahada ya kwanza tuliwagawa. Wale wanaofanya misitu na baadhi wanaofanya usimamizi wa utalii pamoja na usimamizi wa wanyamapori walikuwa hapa Botanic Garden, bustani yetu ambayo ni ya mafunzo kwa utaalamu na utafiti. Chuo chetu kiko katika mpango mkakati wa kuifufua Botanic Garden ili iweze kutoa huduma stahiki, sio tu katika nyanja za mafunzo na utafiti, lakini pia iwe ni bustani ambayo hata wenyeji wa manispaa ya Morogoro na kutoka nje wanaweza wakafika wakapumzika. Lakini pia tuna Morning Site ambayo na yenyewe ni kituo kizuri sana kwa utalii asilia. Unaweza ukaiona Morogoro jinsi inavyoonekana. Kwanza nianze kwa kushukuru sana management ya chuo kwa kutenga fedha ambazo kwetu ni msaada mkubwa sana kuihuisha bustani yetu ambayo kwa kitaalamu tunaita Botanic Garden, lakini kuhuisha Morning Site ambayo itakuwa ni kituo kizuri sana cha mafunzo kwa vitendo wakati tunasoma kwa wanafunzi wetu wa shahada za awali. Hawa wengine wa usimamizi wa wanyamapori pia wamekwenda Mikumi ambayo ni mbuga ya wanyama iliyo karibu na sisi kwenda kujifunza. Lengo letu la kuwaacha mwaka wa kwanza hapa ni ili waweze kwanza kujifunza na kupata ule uzoefu wa mafunzo kwa vitendo, nini kinafanyika. Hawa walio shahada ya kwanza ya sayansi za teknolojia za viwanda vya misitu na uongezaji thamani, hawa walikuwa wanafanyia Vuisile Mini Furniture Factory. Kiwanda hiki kilitumiwa na wapigania uhuru wa Afrika Kusini walipokuwa wakikaa Mazimbu, na kilikuwa kinatoa furniture nzuri na mitambo ipo. Kwa hiyo na pia nichukue fursa hii kukishukuru chuo pamoja na uongozi wake. Makamu mkuu wa chuo Profesa Raphael Chibunda amekuwa akitoa msukumo sana katika ndaki ya misitu ya wanyamapori na utalii kuhakikisha tunakifufua kile kiwanda na kinafanya kazi yake. Na mwaka huu wanafunzi wetu waliokuwa pale wamefanya kazi kubwa sana, wametengeneza stuli, wametengeneza meza. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba siku zinazokuja za usoni tuna uwezo wa kujitengenezea vitu vyetu humu humu ndani. Lakini hawa wa miaka inayoendelea sasa, mwaka wa pili na watatu walitawanyika. Mwaka wa pili kama kawaida, shahada ya kwanza ya sayansi za misitu walikwenda Olmotonyi katika msitu wetu. Walikuwa kule katika kipindi chote cha wiki 5 na wenyewe wakijifunza mambo mbalimbali. Hawa wa usimamizi wa wanyamapori walikwenda katika mbuga za wanyama. Kuna waliokuwa Tarangire, waliokwenda Manyara, lakini mwaka wa tatu tuliwapeleka Tunduru. Tunduru daraja 2 tulikabidhiwa kile kituo pia, na ni kizuri sana kwa watu wanaochukua shahada ya kwanza ya usimamizi wa wanyamapori. Kwa hiyo wanafunzi wa shahada ya tatu usimamizi wa wanyamapori walikuwa wakikitumia kituo hiki safari hii kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Lakini kwa sasa kituo hicho pia tuna mpango wa kukitumia kwa ajili ya kutoa mafunzo ya muda mfupi. Kuanzia mwaka huu wa fedha tutatoa ratiba na tutaomba sana wananchi wanaoishi Tunduru na jirani basi watuunge mkono katika Kuja kusoma hayo mafunzo kwa muda mfupi ambayo yatawasaidia kuongeza ujuzi na utaalamu mbalimbali utakaoboresha sio tu mambo ya kilimo, lakini pia mambo yote yanayohusu misitu, wanyamapori na utalii. Lakini hawa shahada ya kwanza ya usimamizi utalii, hawa walikwenda kwenye vituo maalum. Kwa hiyo walikwenda wakajishikiza katika vituo mbalimbali ili wapate utaalamu. Wengine walikuwa mahotelini, wengine walikuwa katika vituo vya utalii, wengine walikuwa katika vituo ambavyo vinatoa taarifa kwa ajili ya kuhamasisha utalii nchini. Lakini kitu kingine ambacho ni cha tofauti kabisa katika ndaki yetu ya misitu, wanyamapori na utalii kwa mwaka huu, wanafunzi wetu wa shahada ya kwanza sayansi za misitu tuliwapeleka wiki 2 wakaenda kufanya kazi kwenye vituo vya wakala wa misitu nchini Tanzania. Na lengo kuu la safari hii kwenda mafunzo kwa vitendo kabla ya kufanya mitihani ni ili kuturuhusu pia sisi kama ndaki tuweze kuwauliza maswali yanayohusiana na mafunzo kwa vitendo huko. Na niseme tu kwa kweli wanafunzi wanaosoma katika ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii hawakuja bure. Sasa niwaombe wale waliomaliza kidato cha 6 na waliomaliza diploma wajiunge na ndaki yetu ya misitu, wanyamapori na utalii katika shahada zetu, wajiunge, na kwa kujiunga hawatakuwa wamepoteza, kwa sababu sisi wanafunzi wetu wengi wanapomaliza hapa hawaendi kulala majumbani, wanapata kazi. Na ninaposema kupata kazi, isichukuliwe kupata kazi serikalini tu, lakini tuna mashirika binafsi. Lakini kikubwa kwa sasa hivi taaluma yetu tunayoitoa hapa katika ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii inaenda kumruhusu huyu mwanafunzi aende kujiajiri. Kwa hiyo bado serikali inatoa fursa kwa sekta binafsi zijiimarishe. Sasa wanafunzi wetu wakitoka hapa, na huu pia ni wito kwa wale ambao wanamaliza mwaka wa 3, Mungu atawasaidia wamalize, wakajiajiri, wakaonyeshe haya walioyatoa hapa katika ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii kwamba yanaweza yakafanyika bila ya kwenda kuajiriwa serikalini, bila ya kwenda kuajiriwa katika taasisi ambazo sio za kiserikali, lakini wewe mwenyewe kama sekta binafsi unaweza ukafanya vizuri. Kwa hiyo ni wasihi waliomaliza kidato cha 6 na diploma na wenye sifa stahiki wajiunge na chuo chetu, na hususan ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii.
Kwa majina naitwa Deo Shirima, ninatoka katika idara ya mifumo ya ekolojia. Mimi ni mhadhiri mwandamizi, ninafundisha masomo ya mbalimbali yanayohusiana na ekolojia. Kwa hiyo kama unavyofahamu, kimsingi hizi field practicals ni lengo lake ni kwa ajili kuwasaidia kujifunza zaidi yale ambayo wamejifunza kama nadharia darasani waweze kuyaona kwa vitendo. Kwa mfano katika somo la Fundamentals of Ecology, hawa wanafunzi tunawafundisha namna gani kwanza ya kutambua mifumo ekolojia iliyoko katika maeneo yetu au kwa ulimwengu kwa jumla, lakini pia tunawafundisha kutambua namna gani ya kuweza kuchukua takwimu sahihi katika mifumo ekolojia. Sasa wanaposoma darasani wanasoma ile nadharia ya ekolojia, manake ni nini, mifumo ya ekolojia iliyopo ni ipi, aina gani ya uoto uliopo, uoto wa asili, uoto wa kupanda, na pia aina tofauti tofauti za mimea zilizopo pamoja na viumbe wengine kama wanyama na wadudu. Sasa wanapokuja kwenye mafunzo ya vitendo, sasa wanaona kwa vitendo, kwa mfano aina mbalimbali za uoto uliopo wa asili pamoja na wa kupanda. Na kwa mfano katika kipindi hiki wameonyeshwa uoto ambao tunasema ni woodland, lakini wameona uoto ambao ni kwenye uwanda wa juu, kwa mfano mountain forests. Lakini leo wamekuja kuona lowland forests ambayo tumekuja Kimboza hasa kwa ajili ya kuona ni vitu gani vinavyopelekea kuwa na uoto huu wa lowland forest kama tunavyoita, au coastal lowland forest.
Na tumechagua msitu wa Kimboza kwa sababu una hiyo aina tofauti tofauti ya mimea ambayo mingi inapatikana tu katika maeneo haya, lakini pia kuwaonyesha pia namna gani matumizi ya ardhi, namna gani inavyoweza kuathiri na kubadilisha uoto uliopo, lakini pia jiografia yake inapelekeaje kuwa na aina ya mimea na uoto tunauona. Lakini pia wameona kuhusu mimea vamizi, na tumeona aina fulani ya mimea, kwa mfano tunaita Cedrela odorata, ambayo ilipandwa hapa wakati fulani hapo zamani, lakini sasa inakuwa tishio kwamba inaweza kuvamia na kuharibu bayanuai ya uasilia katika maeneo haya. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo kimsingi wanajifunza, lakini pia wanajifunza namna ya kuchukua vipimo katika sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kutambua bayanuai ya mimea, ya wanyama na wadudu, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuielezea. Kimsingi wanajitahidi kwa kiasi kikubwa, na kama ulivyoona mwenyewe wanajitahidi tunapouliza maswali, wanapoona kuna jambo ambalo hawaelewi wanajaribu kuuliza, na hivyo kufanya mazingira hasa ya ushirikiano katika kujifunza. Tunasema interactive learning katika kujifunza. Na hasa hasa hapa tunawataka sana waone ili waseme, sio kwa kusikia tu kama nadharia, ili waone. Tumekuwa tukiwasisitiza sana kwamba wanapokuwa katika field ni kama njia mahususi ya kuona kile ambacho wanakwenda kukutana nacho kwenye maisha ya kawaida baada ya masomo. Kwa hiyo kwa mfano mtu anapomaliza shahada ya misitu kwa mfano, manake atakwenda kufanya kazi ama katika shamba la kupanda la miti au kwenye kutunza hifadhi mahali fulani.
Mimi naitwa Tumaini D. Kivuyo, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ninayechukua Bachelor in Forestry. Kwa sasa ni wiki ya pili toka tuanze field na tumeweza kujifunza mambo mbalimbali kwa vitendo katika maeneo tofauti tofauti ndani ya chuo na nje ya chuo. Katika practical field yetu tuliweza kujifunza masuala ya botany kwa maana ya plant identification na characterization, na tumeweza pia kufika katika msitu wa mafunzo wa Kitulangalo kwa ajili ya kufanya collection ya specimen mbalimbali za miti na kumount na kudry. Leo tuko hapa Kimboza, nao ni msitu wa hifadhi kwa maana ya forest reserve, na ni msitu pekee ulioko katika maeneo ya coastal region, na ni msitu ambao ni wa kipekee. Binafsi mimi nimefurahi kufika mahali hapa na tumeweza kujifunza ekolojia mbalimbali ikiwepo ya wanyama wanaoishi maeneo haya, na pili species zilizoko hapa ni very diverse ukicompare na maeneo mbalimbali ambao tumeshakwisha kufika. Na pia tumeona interaction ya species mbalimbali kwa maana ya exotic na indigenous species, kwa maana ya kwamba tumejifunza kuna species inaitwa Cedrela odorata, tumeweza kuiona the way ilivyo dominate katika msitu wa Kimboza, na it's very unique for us. Ni mara ya kwanza kufika hapa na kufanya observation ya namna hii, na pia tumejifunza ni namna gani pengine tunaweza kufanya application ya namna ya kudhibiti au namna ya kuzuia miti hii ambayo imeonekana imedominate katika huu msitu. Tumejifunza mambo mengi tukiwepo na lecturers wa kwetu na wengine kutoka University of Dar es Salaam. Tumeweza kujifunza mambo mengi kwa kweli. Binafsi nashauri wanafunzi wenzangu to pay attention. Madini haya ni mazuri na yana implication kubwa sana katika future ya kwetu ya mbele. Ushauri wangu ni kwamba mafunzo haya ni mazuri, hususan yanapofanyika mara tu baada ya kumaliza mafunzo ya darasani, then tunapokwenda field tunafanya uhalisia wa kile ambacho tulikuwa tunajifunza darasani. Kwa hiyo nishauri tu kwamba zoezi hili liwe endelevu, na pili tupate maeneo mengine mbalimbali ambayo is very interesting for us as a forester, na tunaweza tukajifunza mambo mbalimbali ya kiikolojia ya misitu.
Kwa majina naitwa Saluma Ali Mvita, nasoma Bachelor in Forestry degree mwaka wa kwanza kutokea chuo kikuu cha Sokoine University of Agriculture.
Tumejifunza mambo mengi sana ikiwemo mojawapo kutofautisha aina mbalimbali ya mimea. At the same time tumejifunza namna gani ya kutengeneza herbarium specimen ambayo ilikuwa very interesting. At the same time katika hii field practical yetu tumejifunza adventures, namna gani ya kupita sehemu mbalimbali, namna gani ya kuhifadhi msitu, kujua vitu gani hadimu ambayo msitu wetu bado unatuhitaji sisi tufanye. At the same time tumejua jinsi gani climatic factors zina affect misitu, namna gani misitu inaweza kuinteract na sisi wanadamu. At the same time tumejifunza namna gani soil kama soil inasababisha mimea fulani kuwepo sehemu fulani. At the same time hii field practical imetusaidia kufungua uelewa wetu katika yale ambayo tumejifunza darasani, because tumeenda kuyaona actually in a practical way. Na pia kitu kingine ambacho nimekipenda zaidi ni kuona viumbe mbalimbali, kugundua miti mingine mbalimbali ambayo sijawahi kuyaona hata darasani pia katika mafunzo yetu. Na pia tumejua jinsi gani ile miti inafaa katika matumizi yetu ya kula na kimaisha. Tumetembelea msitu wa hifadhi wa Kimboza ambao it's a lowland reserve. At the same time tumetembelea msitu wa Kitulangalo ambao it's a woodland forest reserve. Na washauri wanafunzi wenzangu tuongeze umakini katika field practicals, kwa hizi field practicals zinatufungua uzoefu katika kuyahamisha yale ambayo tumeelekezwa darasani katika vitendo. Inatufungulia uwanja mpana wa kujua ni kazi gani ambazo sisi tutaenda kukumbana nazo tukipangiwa vituo mbalimbali. I'm very proud kusoma course ya forest cause ninafurahi kulinda mazingira. Nimependa sana kutambua thamani ya mazingira cause inanilinda mimi pia.
Habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa SUA yetu hakuna matata. Jambo, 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 jambo bana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa SUA yetu hakuna matata. Bustani yetu hakuna matata. Na resources zetu hakuna matata. Na milima yote hakuna matata. Na walimu wetu hakuna matata. Tourism yetu hakuna matata. Na kila mmoja hakuna matata. Wanafunzi wote hakuna matata. Jambo, jambo, jambo.
Kwa majina naitwa Semi Tadeo Mokiti, ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika idara ya utalii na mapumziko uishi. Mambo makuu ambayo sisi tunashughulika nayo kuandaa vijana kuweza kuwa waongozaji, wasimamizi wa masuala ya kitalii. Tumekuwa na programu maalum na hii ni moja ya harakati ya kumuunga Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza utalii katika nchi yetu. Na tulianza na kazi ya kutengeneza trails au tunaita trail development kwa ajili ya kuongeza accessibility katika bustani yetu ya miti na maua ambayo inaitwa Botanical Garden. Na activity nyingine ya pili ambayo sasa ndio tuko katika eneo hii ambayo unaona view ya Morning Site ni kuendeleza eneo hili kuwa kivutio rasmi sasa cha kitalii. Kimekuwa kikitumika kama sehemu ya watalii wanakuja wanapumzikia, lakini sasa hivi tumeamua kwamba tuifungue hiyo camp rasmi kwa ajili ya watu kuja kupumzikia wakati wanaenda either kwenda Bondwa au iwe picnic site au camping site ambayo watu wanaweza kuja kuenjoy hali ya hewa huku juu. Na tumeweza kuanzisha campsite tatu mpya ambazo ni rasmi sasa, zitakuja kuzinduliwa na zitakuwa rasmi. Kuna campsite ambayo iko karibu na Miembe kwenye entrance ya kuingilia Morning Site, na campsite nyingine iko chini, na campsite nyingine ambayo ni private campsite iko juu kabisa msituni. Na vile vile tuna jengo letu ambalo mnaliona, kwa hiyo na yenyewe tunalitengeneza, tunakarabati ili tuweze kufungua rasmi na kukizindua rasmi kama kituo hichi kama sehemu ya utalii. Tunawakaribisha sana watu, hata kama bado hatujazindua rasmi, lakini bado activities zinafanyika. Mtu anaweza kaja kaangalia sehemu mbalimbali za Morogoro na ziko viewpoint nyingi sana, na inategemea kwamba watupitia njia gani. Na vile vile tuna kivutio kikubwa ambacho kinaitwa Choma Waterfall ambacho imekuwa ni maarufu na watu wengi wamekuwa sana wakija Morogoro.
Kwa majina yangu naitwa Goodluck Lomayan Tukai, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kwa mchepuo wa kozi ya utalii. Nasoma katika chuo kikuu cha kilimo Sokoine. Kitu cha kwanza ambacho naweza kisema nimejifunza katika kipindi hichi cha field mpaka siku ya leo. Kwanza kuna mambo ambayo tumejifunza darasani. Kuna kozi Nyingi tofauti ambazo zina relate na vitu ambavyo tunavifanya kwa vitendo huku. Tukifanya maendeleo kwa ajili ya kutengeneza maeneo haya yote kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo hiyo ni lengo kubwa ambalo tunafanya ili kukuza utalii ndani ya chuo chetu. Na kuwa proud sana na kozi hii kwa sababu ni kozi ambayo pia nina malengo nayo. Kikubwa ninachowashauri ndugu zangu, sio tu wale ambao tunasoma nao, hata kwa kozi zingine. Lengo la utalii pia ni kwa ajili ya kufanya mazingira yawe kama yanavyotakiwa. Ukiangalia utalii kwa system ya sasa hivi tunafanya utalii kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kutengeneza uchumi wa ndani ambao utatusaidia sisi kwa baadaye. Kwa mfano unavyoona leo tunapambana na kutengeneza haya maeneo. Hatutarajii pia tutaajiriwa hapa baadaye kwa ajili ya kupatia kipato chetu. Watakuja watu wengine. Kwa hiyo kikubwa ninachowashauri ndugu zangu ni kwamba utalii upo na utazidi kuwepo kwa sababu pia na sisi tuliukuta. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha unaupenda kwanza na kuutumikia kama vile activities zingine au kazi zingine. Ukipenda kitu lazima ukitumikie na uumie, uwe na uchungu nayo. Kwa sababu ukiwa na uchungu na utalii huu utaumia sana na utaumiza akili yako kwa ajili ya kuendeleza utalii uliokuwepo kwa sasa.
Kwa majina naitwa Neema Lazaro, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, nasoma shahada ya utalii katika chuo kikuu cha Sokoine. Nimejifunza vitu mbalimbali, nimefanya hiking ya Mount Uluguru. Ilikuwa ni ngumu kwangu, lakini niliweza kupata experience kubwa sana. Nimeweza kufika kilomita 8 kwenda na kurudi, kwangu imekuwa ni experience kubwa sana. Pia nimejifunza bird watching. Nimeweza kutambua kama ndege wanaitwa, kuna sparrows, kuna sunbird, kuna common bulbul. Ni mara yangu ya kwanza, lakini nimeweza kuidentify na mpaka sasa hizi ninaendelea kuwa na experience hiyo. Nimejua vitu ambavyo vinahitajika katika maeneo ya kuangalia ndege, na pia ni experience ambayo naweza kuexpose kwa wageni watakapofika maeneo haya ya Botanical Garden. Pia nimeweza kujifunza kufanya kazi za mikono ambayo unaona kama kazi tuliofanya, tumeweza kusafisha trays kwa ajili ya kupita katika Botanical Garden, na pia tumeweza kuidentify species mbalimbali za miti. Kwa mfano kuna acacia trees, kuna lantana camara, ni species ambazo zinapatikana kwenye Botanical Garden yetu ya SUA. Na pia nimeweza kufanya kazi na kundi kubwa la watu, kwa hiyo inanijenga kuwa na experience ya kufanya kazi na watu mbalimbali. Na pia nimeweza kujifunza ya kuandaa mazingira ambayo kwa watalii watakapofika wakute mazingira ambayo yanavutia na kujua kila kitu kinachopatikana katika mazingira. Mwanzo ilikuwa ni sio sana, ilikuwa kawaida kwa sababu nilikuwa na theories, lakini kwa sababu nimekuja practically saizi ninaona niko vizuri. Hata nitakapohitimu first year najua nimefanya nini na field imenijenga pakubwa sana. Nawakaribisha sana SUA, ni chuo ambacho kiko vizuri sana, wanatoa theory na practically, mwanafunzi anakuwa competent pande zote mbili, na imepangwa katika system ambayo mwanafunzi mwenyewe anajionea kwamba anachokifanya darasani na nje ni tofauti, kwa akicombine anapata kitu kikubwa sana.
Utalii ni wetu sote.